Ongoza waamuzi wa mchezo wa leo Isiaka Mwalile kutoka Dar es Salaam, Hamisi Changwalu pia anatoka Dar es Salaam kama ilivyo kwa Abdalla Selega naye anatoka Dar es Salaam, wakati fourth official mezani pale anatoka wilaya ya Masasi anaitwa Maulidi Mgalo. Jazi za Ndanda na Mwadui kama uwafahamu vizuri wachezaji kwa sura zinaweza zikakanganya wakina nani ndio wakina nani.
Of course jezi za nyumbani za Ndanda ni kama walizovalia Mwadui leo, na jezi za ugenini za Mwadui ndizo za nyumbani za Mwadui ni kama ambazo Ndanda wamevalia siku ya leo. Kwa hiyo kama umezoea kuwaona katika mechi moja moja kila mtu akicheza kivyake, unaweza usitambue kwamba hiki kinachoendelea ni kitu gani katika uwanja wa Nangwanda sijaona.
Wakisalimiana na wenzao wakitakiana kila laheri. Paul Nonga mmoja wa shambuliaji mahiri ambao mara chache sana kuondoka hivi hivi kwenye michezo mitatu mfululizo. Mrisho Alfan Ngasa Anko Ayubu vile vile Masud akionekana, William Lucian. Hiki ni kikosi cha Ndanda, mabadiliko si makubwa bado. Nasoro Kapama anaendelea kuanzia kwenye bench, pamoja na kwamba anaonekana kuwa mchezaji msumbufu msumbufu.
Sana. Nasoro Kapama amekuwa ni mchezaji ambaye mara nyingi anaisaidia timu ya Ndanda hasa katika raundi ya kwanza ya ligi, lakini kwa sasa watu wengi wamekuwa wakitupa lawama kwamba huenda kiwango chake kimeshuka na jaribu bahati Omari Mponda na Jacob Masawe.
Kikosi cha Mwadui, kijana Arnold Masawe, kijana akitokea Panoni kule Moshi na kwenda kule Mwadui, akionekana kuanza langoni na mbele kule katikati Awadh pamoja na Abdallah Seseme wakionekana wenyewe ndo wanatengeneza ile kombinenga yenye combination ama muunganiko. Waamuzi kama ambavyo tayari nimekwisha kutajia ni Isiaka Mwalile kutoka Dar es Salaam, anasaidiwa na Abdallah Selege pamoja na Maulidi Mgalo. Hamis Changwalu atakuwa ni line 1 kuhakikisha tu kwamba baadhi ya mambo yanakwenda sawa sawa. Na ndio hivyo, filimbi ya mwamuzi Isiaka Mwalile kuashiria kwamba dakika 45 zimekwisha kuanza. Mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki Pasco Kabombe, niko na mwenzangu hapa Kasim Ngumbi mwana Mtwara, japo si mtu wa pwani. Pembeni kule sasa Majid Bakari alijaza ndani huko, nafasi ile kwa Jacob Masawe. Jacob Masawe Nyurambe anaitabiki, imani inaanza kurejea.
Tafsiri ya kuwa team captain ni hiyo, na ukiangalia tangu mwanzo mpira unaanza, Mwalimu Malale 50 alijaribu kubadilisha mfumo wa uchezaji. Jacob Masawe siku zote amekuwa akicheza wing ya kulia, lakini leo amemsogeza katikati kucheza pamoja na Omari Mponda, na hakuna mshambuliaji huru ambaye amewekwa katikati. Kwa hiyo ana uwezo wa kupokea mipira na kufunga, na umeona Mponda amerudi katikati, ameanzisha mashambulizi, wametengeneza nafasi, Jacob anaweka kichwa kizuri, wanapata bao Ndanda. Hii ni ishara kwamba wanakwenda kutumia yale mahesabu waliopanga akiwa kambini na wanaanza kutengeneza.
Jabiri anaipiga 1-2 ile, tafuta kijana Tiba George, penyeza maridadi sana ile, nafasi nyingine tena kwa Ndanda. Omari Mponda namna gani anapiga gogo! Mrisho Alfan Ngasa Anko ndani ya dakika 5, ndani ya dakika 5 Ndanda wanapata magoli mawili. Jitihada kubwa ikifanywa na bwana mdogo Tiba John George, ikamkuta Mrisho Alfan Ngasa Anko, dakika 5 magoli mawili. Mwadui kama hawaelewi elewi nini kinaendelea.
Mrisho Alfan Ngasa anapata bao lake la pili katika uwanja wa Nangwanda sijaona toka aliposajiliwa na klabu ya Ndanda FC ya mkoani Mtwara. Na jitihada za John Tiba George unaziona, ni mchezaji mdogo chipkizi kwenye ligi kuu, lakini anatumia uwezo wake aliyokuwa nao kuweza kutengeneza nafasi kwa timu yake ya Ndanda. Ndanda anajihakikishia nafasi kipindi cha kwanza, bao mbili kwa dakika 5 za mapema, si haba, lakini hawapaswi kujisahau sana. Bizimungu kama unasikia mwanzo alisema wakiattack zaidi watapata nafasi ya kufunga.
Ambao ana vitu vingi sana mguuni, vijana wadogo na magoli mawili kwenye kombe la shirikisho. Ngasa, Mrisho Alfani Ngasa, mwamuzi anakataa ile, mkono wake uko juu kwamba Jacob Masawe alikwisha kuotea. Girukushaka, Girukushaka jaza ndani huku, nafasi ile kwa Salim, kwenda nje, kosa nafasi ile Salim Hamisi.
Hakuwa na utulivu, lakini alikuwa peke yake na alikuwa anaweza kunyoosha kichwa kile barabara kabisa, akaweza kuisaidia timu yake kupata matokeo angalau ya kusogeza bao moja.
Piga cross nzuri pia hii, kama angetumia Zuri Salim Hamis. Mchezo umetulia ndio.
Relax sana.
Girukwishaka anapiga shuti la moja kwa moja na kwenda nje. Alimchungulia DL Makonga, beki wa kulia ule Jean Marie Girukwishaka, lakini naye mahesabu yake akawa sawa sawa.
Hesabu za Mwadui huenda zikazaa matunda. Wamefanikiwa kwa dakika 2 kucheza mpira nusu uwanja na Ndanda wakiwa wameridhika kabisa mchezo upande wao. Kwa hiyo wanaweza wakafanikiwa kile ambacho wanajaribu kwa wapinzani kwamba tunao mipango
Kisha kuanza Ngasa kajitangulizia mwenyewe kwenye box, Mrisho Ngasa jaza ndani huku, Masawe anauweka kwenye nyavu, lakini mwamuzi anasema tayari alikwisha kuotea Mponda. Hamisi Changwalu. Ngasa jaza ndani huko kona ile, gonga kichwa kile, Koja yuko chini pamoja na Captain Awadhi Juma, na unaonekana kama mkono hivi umeanguka vibaya.
salama zaidi ya mwenzake.
Pigwa kona ile na Ngasa, wakati Hemedi Koja anaruka
Yeah.
akawa kama ameangukia Awadhi Juma, kila mmoja kwa wakati wake akawa ameumia. Na vitu vizuri vizuri kijana huyu, kwa wale wanaomfuatilia wanajua. Gonga auta ile. Tiba Mponda tangulizia tena, Tiba anamwacha golikipa Tiba John, nafasi kwake Tiba! Nilikuwa nikimzungumza tu kwamba ni kijana ambaye ana vitu vingi sana mguuni na ana kipaji cha hali ya juu, naye akasema kabombe sikuangushi, sionekane wanisifia bure, ngoja nifanye jambo. Anaweka mpira ule kimiani. Tiba John George, Ndanda goli tatu kabla ya mapumziko na magoli matatu. Alipiga auta ile, kamkuta Omari Mponda akamwambia chukua auta yako siitaki. Masawe kutoka tu kapishana na gari la mshahara, anaacha kazi na mshahara ndo umefika kwenye kampuni yake. Goli tatu kwa Ndanda.
Tiba anatengeneza mabano, anafungua mabano kwa Omari Mponda, anajifungulia mwenyewe, wanamwekea tena mpira. Anaonekana ni wazi kwamba anafahamu anachokifanya uwanjani. Anapokea pasi na anaona makosa golikipa ya kutoka kwenye lango. Mabeki wawili wa Mwadui wako kwenye lango, wanashindwa kuamua nini wafanye kuzuia shambulizi ambalo limekuja upande wao. Wanampa nafasi kijana mdogo kabisa, anafunga bao zuri la kumtengenezea heshima kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Nangwanda. Kwa hiyo Ndanda wanaongoza sasa kwa bao 3 katika dakika hii ya 40 ya kipindi cha kwanza. Ni wazi
Aliyefunga kwenye uwanja wa John Mwakangale Kyela huko. Haya, Awadhi anapoteza. Dala Seseme, Gerard Matias, Gerard babatiza, Gerard inakonga mwamba ile inakwenda nje, lakini aliiongezea kasi golikipa. Alipangwa anze, akaanzia nje alafu kaingia kipindi chocho kimoja. Alienda kucheza ndivyo sivyo kwa golikipa.
ukiona benchi la ufundi likiwa namna ile na golikipa wenyewe ndio namba 2, wanapata wakati mgumu.
Kona ndakupiga Ndanda. William Lucian jaza ndani huku. Ngasa, goal kick.
Piga kichwa msumari kile kati kati ya utosi kwenda
Katikati pale pamechangamka sana upande wa Mwadui. Haya, Gerard Matias. Gerard anarudisha nyuma. Dallas Seseme jaza ndani, gonga kichwa kile kinakwenda nje. Hivyo tayari kushakuotea Salim Hamis. Na hasa kwa majimaji.
Majimaji, hali kadhalika Njombe, kwa sababu ukizingatia Njombe
Nafasi ile kwa Paul Nonga. La haula.
sababu alikuwa ni yeye na golikipa. Angalia posti hiyo inayomkuta yeye na DL Hassan Makonga na milingoti ile mitatu peke yake, piga mpira juu,
Mineli Ngasa kaupenyeza kule kwa Ayubu Masudi. Jaza ndani kule Ayubu. Nafasi ile kwa Nasoro Kapama. La haula.
nafasi ya dhahabu ile.
Stima. Vipimo vimeenda ndivyo sivyo, penyeziwa sasa Paul Nonga. Nonga! Goal kick.
Shuti mawili ya Nonga leo yote yajaa sawa sawa. Tafute goli japo la mrithi. Cheza karata wanajua mrithi. Jaza ndani Luhende huku. Namna gani wachezaji watatu wote wanashinda kumalizia mpira ule.
Sijui wamekutwa na nini Mwadui, kama hili
Hassan Kabunda. Jaza juju Kabunda kule. Kamata wakati huu goalkeeper Die Makonga. Ndio ishara ya mikono yake ukitafsiri. Dakika 90 zimemalizika, Ndanda wanajiongezea alama tatu muhimu.
of course ni alama tatu muhimu kwa Ndanda, wanakuwa na alama 26 kwa tafsiri hii sasa. Njombe Mji hali kwao ni mbaya sana, kwa sababu sasa Njombe Mji atakuwa anapigana na Majimaji peke yake, na iwapo Majimaji atapata matokeo kwenye mchezo dhidi ya Simba, Njombe Mji atakuwa ameshuka daraja rasmi. Lakini kwa Ndanda wanatafuta alama za kuweza kushindana na Majimaji ambao wao wako katikati kati ya Njombe Mji na Ndanda ambao wana alama 24. Kwa hiyo utaona Ndanda wana mchezo mmoja mkononi, kipolo chao hakijachacha, wamekitendea haki. Kupata alama tatu ni jambo la msingi upande wao, wasiridhike na matokeo ambayo sasa wameyapata.
Goli 3 kwa Ndanda, 0 kwa Mwadui. Mashuti yalolenga lango ni 3 kwa 6, yalokwenda nje ni 3 kwa 14, kona zikiwa ni 4 kwa 4, fauli ikiwa ni 25 kwa 18, offside kwa maana kuotea ni mara 5 kwa mara 3, kadi ikitoka njano kwa kila timu na nyekundu haikutoka kabisa, lakini wakimiliki mpira sawa bin sawia. Na kwa matokeo haya sasa mechi zobaki ni kushinda tu.
Niko na manahodha wa timu zote mbili, nikiwa na Jacob Masawe akiwa mfungaji wa goli la kwanza kwa upande wa Ndanda FC, naye Awadhi Juma kwa upande wa Mwadui FC akiwa kama nahodha. Awadhi Juma, mmepoteza mchezo wa leo kwa magoli 3-0, na ulikuwa ni mchezo ambao ni muhimu kwenu kwa sababu mngeshinda mchezo huu na ule wa mwisho dhidi ya Njombe Mji, mngejiweka vizuri katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara na mngepanda mpaka nafasi ya 6, lakini mmepoteza. Inaonekana na ilikuwa mchezo rahisi kwa upande wa Ndanda.
Labda niseme tu kwanza, hatukupoteza kwa bahati mbaya ama tulitarajia kupoteza, no, kwa sababu tulikuwa tunajua wapinzani wetu kuna kitu wanakitaka. Tulicheza formula ambayo ilituruhusu kipindi cha mwanzo tu defensive zaidi, na wao walikuja more attacking. Kwa hiyo baada ya kuattack wakapata magoli, baadaye tuka change system tukawa more attacking. Ndio maana kipindi cha pili mpira ukabalance. Nafikiri technical walizotumia kipindi cha mwanzo ndio ziliwapa kufanikiwa, kwa sababu mpira ni makosa. Pengine inawezekana sisi tulifanya makosa katika system yetu, labda wao ndio ikawa bahati kwao, lakini sifikiri kama ilikuwa wrong, kwa sababu mwalimu wetu yuko perfect, anajua kama wapinzani wetu walikuwa wanataka kitu. Kwa hiyo ni lazima tucheze hiyo system kwa sababu ya kulinda, ili baadaye tuweze kuattack.
Walikuwa wazuri zaidi upande upi na mkashindwa kuwafunga?
Nafikiri sehemu zote wapinzani walikuwa wazuri, walikuwa wamejipanga more defensive, attacking, wako midfield pia wako vizuri. Walikuwa wakihitaji matokeo, wamejitoa, wamedeserve kushinda. Na sisi tunasikitika kwa kweli kupoteza, kwa sababu haikuwa malengo. Kati ya timu ambayo tulikuwa tunaamini inaweza kuzifunga, moja wapo ilikuwa Ndanda. Ya, lakini tulipoteza, ni bahati mbaya naweza kusema kwa washabiki wetu, pia wapenda soka, sio kitu kizuri.
Pole kwa somo.
Asante.
Awadhi Juma huyo akizungumza nami, Jacob Masawe kwa upande wa Ndanda FC akiwa mfungaji wa goli la kwanza na amefunga goli la kwanza katika mchezo muhimu kwa siku ya leo ambapo Ndanda walikuwa wanahitaji matokeo ya hali na mali kuhakikisha wanabaki katika ligi kuu soka Tanzania bara. Hongera sana Masawe.
Asante. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Kile ambacho tulikuwa tumejiandaa, tunamshukuru Mungu ametujalia kwa sababu tumejiandaa kwa muda mrefu sana, kwa sababu tangu tulivyofungwa mechi na Mbao tulikuja tukajiuliza wapi tumekosea, tuhakikishe kwamba sisi tunafanya vizuri katika mechi hizo, mechi mbili. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa hii mechi kwa sababu ndio ilikuwa finali yetu. Na washukuru wachezaji wenzangu, na washukuru benchi la ufundi na wapenzi wote wa Ndanda. Kwa kweli tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunapata matokeo mazuri.
Udhaifu wenu mkubwa katika michezo iliyopita ilikuwa katika safu ya ushambuliaji na upatikanaji wa magoli, lakini kile ambacho kilikuwa kigumu kwenu leo mmekisawazisha. Imekuwaje ikawa wepesi kiasi hicho na mmepata magoli katika dakika za 4, magoli mawili?
Kwanza namshukuru Mungu pia nafasi ambazo tumezitengeneza tumezitumia, kwa sababu kama unakumbuka mechi nyingi tunacheza nyumbani tunatengeneza nafasi nyingi, lakini tulikuwa tunashindwa kuzitumia. Mwalimu aliona makosa hata mechi ambao mechi ya Simba. Kwa hiyo katika kipindi hichi kirefu ambacho tumetoka kucheza mechi na Mbao tulipata kipindi kikubwa cha kufanya marekebisho. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, kila mmoja ameona makosa yake. Ukiangalia nafasi tulizozipata tumezitumia. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mungu.
Imebaki fainali moja sasa ili muweze kubakia rasmi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Mechi ya mwisho ni tarehe 28 dhidi ya Stand United kwenye uwanja wa nyumbani. Vipi sasa?
Kikubwa mimi naendelea kuomba tu kwamba ushirikiano kutoka kwa washabiki pamoja na wachezaji wenzangu kuhakikisha kwamba tunamaliza vizuri, kwa sababu ukiangalia sisi tumeanza vibaya sana, na sisi tutajipanga katika siku hizi ambazo kabla ya mechi ya Jumatatu tutajipanga vizuri kuhakikisha tunapata matokeo ya ushindi ili kujihakikishia kabisa nafasi ya kubaki daraja. Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.